Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Maazimio yaliyofikiwa tarehe 10 mwezi wa Aprili mwaka 2020 katika kikao cha kiutendaji kati ya afisa elimu mkoa na maafisa elimu wa halmashauri msingi na sekondari kilichofanyika halmashauri ya wilaya ya Kilosa, kata ya Mikumi, katika shule ya sekondari Mikumi. Azimio namba 1. Tuimarishe usimamizi katika ngazi ya shule na kata. Tuwakumbushe walimu wakuu, wakuu wa shule na maafisa elimu kata majukumu yao na kufanya tathmini ya utendaji wao. Tubainishe changamoto za kiuongozi zinazowakabili na kuwasaidia kuzitatua, ikiwemo kuwapatia mafunzo mafupi ya uongozi. Azimio la pili, mkoa ufuatilie kupata mwongozo wa namna gani na ni vigezo gani hutumika kuunda kamati ya udhibiti ubora wa ndani ya shule na kufanya majadiliano ya kitaalamu na wadhibiti ubora wa shule juu ya changamoto za kimuundo. Wadhibiti ubora wa shule wawashirikishe DOs wakati wa matayarisho ya miongozo. Azimio la tatu, madawati ya kidato cha kwanza ni changamoto kubwa. Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya washirikishwe kwa ukaribu zaidi katika kutatua tatizo hili. Namba 4, mkoa ushirikishe DOs katika uteuzi wa wakuu wa shule na maafisa elimu kata. Namba 5, mkoa ushirikishe kikamilifu DOs katika maandalizi ya mitihani ya utamilifu MOCO darasa la 7 na kidato cha 4 mwaka 2020 na iwe ndiyo utaratibu wa kawaida. Namba 6, kiwango cha michango ya fedha ya utamilifu MOCO wa darasa la 7 imepitishwa kuwa shilingi 1200 badala ya shilingi 2000 za mwaka 2019. Badala ya shilingi 2000 za mwaka 2019. Namba 7, mgawanyo wa fedha za mitihani ya utamilifu MOCO darasa la 7 kiasi cha shilingi 800 ilipe mzabuni, kiasi cha shilingi 200 itumike ngazi ya halmashauri na 200 ngazi ya mkoa. Namba 8, mzabuni wa uchapishaji wa mitihani ya MOCO atoke ndani ya mkoa wa Morogoro. Namba 9, halmashauri za wilaya ziandae rasimu ya bajeti ya mitihani ya utamilifu darasa la 7 na kidato cha 4 mwaka 2020 na iwasilishwe idara ya elimu mkoa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2020. Azimio namba 10, mchango wa fedha ya MOCO kidato cha 4 utabaki kwa shilingi 8,000. Fedha za michango ya MOCO darasa la 7 na kidato cha 4 zitoke kwenye fedha za elimu msingi bila malipo. Namba 12, fedha za michango ya MOCO katika halmashauri ziwekwe kwenye akaunti ya amana deposit account ya, au deposit yani akaunti ya halmashauri ya deposit. 13, halmashauri ziingize michango ya MOCO kwenye akaunti ya elimu mkoa itakayofunguliwa hivi karibuni. Fedha za ufuatiliaji na usimamizi ngazi ya halmashauri zibaki halmashauri kwa ajili ya kuwalipa wahusika bila kuchelewa. Namba 14, walimu wasahihishaji wa mitihani ya MOCO wapewe semina ya usahihishaji kabla ya zoezi. 15, mitihani ya MOCO isahihishwe ngazi ya mkoa na mkoa ujipange vizuri ili kupunguza mapungufu yaliyojitokeza. 16, kila halmashauri iweke mfumo wa kupata taarifa na matukio yote ya kielimu katika wiki. Namba 17, wadhibiti ubora wa shule waalikwe kushiriki vikao vya kiutendaji idara ya elimu ngazi ya mkoa na wilaya. 18, mkoa umeahidi kufuatilia na kulipa fedha za walimu waliosimamia mtihani wa utamilifu kidato cha 4 mwaka 2019 kabla ya mwisho wa mwezi Machi 2020. Hawa ni waliosahihisha, samahani, sio waliosimamia. 19, Kilosa Sekondari imepitishwa kuwa kituo cha kufanyika mashindano na kambi ya UMITASHUMTA na UMISETA mwaka 2020. 20, halmashauri ya wilaya zihakikishe timu zao zinaambatana na madaktari, kuto kuleta mamluki na kuzingatia idadi ya wachezaji toshelevu katika timu ili kuleta ushindani halisi katika mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ngazi ya mkoa mwaka 2020. Namba 21, halmashauri za wilaya ziandae taarifa ya mchanganuo na michango UMITASHUMTA, UMISETA na FEASA kwa kila shule ili mkoa uweze kuandaa bajeti ya mkoa. 21, ufuatiliaji wa pamoja uwepo. 23, shule zilizofanya vizuri zitambuliwe na zipewe zawadi. 24, chati ya ufuatiliaji na ufundishaji DOs wasimamie na kuwasilisha mkoani kila wiki. 25, DOs ni kila mwezi eh?
Kila mwezi.
Take note, tutarekebisha mwishoni.
Endelea.
26, DOs kuandaa vigezo vya kupima utendaji kazi wa maafisa elimu kata, kuwepo na ushirikishwaji wa maafisa elimu kata. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante. Pigeni makofi jamani.
Kingine taratibu zinafuata. Mimi nafikiri ingewekwa kabisa specifically pale, kwa sababu sasa kingine.
Ndio wewe unajua hakuna shida. Wewe unajuaje hakuna shida?
Yaani kwa jinsi ulivyoongea.
Kwa sababu tu hawajasema, lakini sisi tunajua tulioko kule.
Okay, haya.
Kwenye malipo ya MOP hapo,
Ngoja tumsikilize. Ehe, Ogutu.
malipo ya MOP naona umeandika tu juu ya wale waliosahihisha, lakini nafikiri na maafisa wa halmashauri
Ah, sawa eh.
Na maafisa waliosimamia.
wameandika,
Shida ipo pote, tutarekebisha kote.
maafisa taaluma na madio.
Sawa dokta? Ogutu, tumeongezea hiyo pointi yako.
Nimeandika hapo waliosahihisha na maafisa waliosimamia usahihishaji.
Karibu.
Sema pia kwa kumshirikisha TSC na mdhibiti ubora, yaani kuweka utatu, ndiyo inaondoa malalamiko.
Sawa. Asante.
Naona azimio la madeni au halikusema kama azimio.
Madeni. Okay. Ongeza, sawa, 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 sawa.
Mimi nafikiri liwekwe madeni ya wastaafu ili tuone kesho na kesho kutwa.
Madeni ya wastaafu, sawa. Exactly. You are very right.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.